Uso kwa uso na Harvey Kofi Kouakou. Penalti ya kwanza mara baada ya dakika 120. Dennis kaukwamisha mpira wavuni. Dennis Bouanga, penalti ya kwanza kwa Gabon.
Inahitaji utulivu wa namna ambavyo amefanya Dennis Bouanga akijaribu kusukuma mpira na namna ambavyo amekwenda kusukuma mpira, amekwenda akimhadaa Harvey Kofi Kouakou akienda upande mwingine na mpira umekwenda upande mwingine. Hii ni penalty.
Rudi nyuma. Isa! Ponge moja la penalti.
Alikwenda kwenye upande ule ule Jean Noel Amonome, lakini Issa Kabore akausukuma mpira juu zaidi. Imekuwa faida na namna ambavyo anashangilia na kuonyesha kuwa wakati mwingine penalty
Uso kwa uso na Harvey Kofi Kouakou. Meye weka katika kamba.
alichagua kwenda kwenye upande ambao mpira ulisukumwa kwa mara ya kwanza, lakini hivi sasa Exomeye ameamua kurudisha katika upande mwingine. Tazama namna ambavyo alikwenda manjonjo kidogo, lakini akausukuma mpira Harvey Kofi Kouakou akapishana nao kama ambavyo alipishana nao kwa mara ya kwanza. Penalty ya pili.
Beki wakati huyu Sumaila Ouattara na Monome. Sumaila kaweka kambani pia.
Wanakuwaga na wakati mzuri sana mabeki kwenda kucheza ama kupiga hizi penalty, na ndicho ambacho amekifanya kwa uzuri. Lakini wakati huo Jean Noel Amonome alikwenda upande sahihi kabisa, lakini kasi ya mpira ya Ouattara ilikuwa kubwa zaidi, akajikuta amechelewa. Kazi nzuri.
Kipa wa Burkina Faso Aaron kule kule alikopelekwa golikipa wake ndiko huko huko alikopeleka mpira, lakini yeye akimhamisha Harvey Kofi Kouakou.
Imepigwa penalty kwa ufundi akitumia mguu wake wa kushoto. Aaron Salem Boupendza amekuwa na wakati mzuri katika mchezo kwa dakika zote 120, na hapa ameonyesha ubora wake akiusukuma mpira eneo ambalo Harvey Kofi
Edmond Faikata Soba. Edmund tambariza mpira kwenye nyasi, mpira ukatambaa mpaka katika nyavu za Monome.
alikuwa na wakati mzuri. Jean Noel Amonome akijaribu kuzifata penalty zote ambazo zimepigwa, lakini hii ambayo imepigwa na Tapsoba ameuzwa akienda upande mwingine.
Za Red Star Belgrade. Naye vile vile atafanyeje? Kanga amekosa. Kanga amekosa. Kwa wakati mwingi wa mchezo alikuwa ni nyota kitawala vizuri eneo la katikati.
Hiyo ndio inakuonyesha kuwa dakika 120 zinaweza kuvuruga ama kutoa yale yote ambayo umeyafanya, hasa katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Tazama, alikwenda kupiga mpira, lakini ni upande huo huo ambao alikwenda Harvey Kofi Kouakou mwenyewe anasali kwa Muumba.
Saidu Simpore. Saidu amepaisha. Amepaisha nje kabisa.
Kuna kitu ukikitazama kwa Jean Noel Amonome unaweza kukiona. Tazama karibu penalti zote ambazo zimepigwa, anaelewa ama anasoma vizuri kuzifuata, lakini hii imeenda juu zaidi na ikawa faida kwake mwenyewe, anashangilia. Wamekosa moja Gabon, ikiwa anapongezwa Kanga kwa japo umekosa, lakini
Uso kwa uso na Harvey Kofi Kouakou. Narudi nyuma taratibu. Jamaa kaenea kwenye lango. Tuone itakuwaje. Andre weka mpira katika nyavu. Andre Ivan Biyogo Poko
ameusukuma eneo lile lile ambalo golikipa
kwenda kupiga mpira. Steve weka mpira kambani. Steve Yago licha ya golikipa kufuata.
amekuwa akizifuata karibu zote ambazo zimekuwa zikipigwa Jean Noel Amonome, lakini mara nyingi anapokwenda anajikuta amechelewa. Steve Yago aliusukuma mpira kwa nguvu na umekwenda katika wavu.
Haya, tuone atafanya nini. Maana ndo aliyewaokoa. 2 3. Manga! Golikipa alicheza lakini mpira umeenda katika wavu. Patrice Neveu ashangilia.
Tafsiri ni kwamba mpira ulikuwa na kasi zaidi uliosukumwa na Manga, kasi yake ikaenda kwa nguvu zaidi, wakati Harvey Kofi Kouakou akitumia ncha ya vidole vyake kuutoa mpira.
Anajikuta
Kadi ya njano ameonyeshwa, lakini kwa kupoteza muda au la, ndio Adama kaweka mpira katika kamba.
aliusukuma mpira eneo lingine kabisa ambalo Jean Noel Amonome hakuwepo, lakini tayari alishapata kadi ya njano kutokana na kupoteza poteza muda. Tazama namna ambavyo alikwenda kusukuma mpira akaupeleka eneo jingine ambalo golikipa hakuwepo. Alikuwa na
Louis akwamisha naye mpira wavuni. Patrice Neveu hapo anashangilia.
Avi Kofi Kuwaku alikuwa anajaribu kwenda kufuata mpira lakini amejikuta amekwenda upande mwingine, mwenyewe anajilaumu. Lakini hapa unaweza ukasema Uchenga amefanya jaribio lake vizuri kabisa.
Konate ajilaumu kweli kweli. Joel Amonome.
Amekuwa na wakati mzuri wa kufuata, karibu penalti nyingi amezifuata maeneo yale yale akiwa anakwenda maeneo sahihi kabisa, lakini kasi yake imekuwa tofauti na kasi ya mpira. Tazama mpira wa Konate namna ambavyo umepigwa, ulipigwa chini chini, lakini ukiwa na kasi kubwa. Patrick Neveu mwenyewe alikuwa
Yanis kapaisha, amepaisha Yanis kaka tu
anafahamu kuwa hiki ambacho amekifanya kinaweza kuwa ndio kimezamisha meli ya Gabon kuelekea katika hatua ya robo finali, lakini wakati huo huo pia watasubiri kuona kile ambacho kinatokea kwa Gabon. Amekwenda Jean Noel Amonome kwenda kumpa moyo, kumwambia kuwa
atafanyeje? Joel katika lango ya mbili tatu, mdogo mdogo. Abdul amecheza golikipa na anawaambia ni hapa hapa Limbe, bado tuko hapa hapa Limbe.
Jean Noel Amonome amekuwa akienda katika maeneo sahihi wakati wote, ama mara nyingi unaweza kusema hivyo. Hivi sasa amekutana na mpira, kasi yake ya kwenda kufuata mpira na mpira namna ambavyo ulipigwa amekwenda sahihi kabisa, na mguu mmoja akiwa ameubakiza nyuma. Ishara pengine kufuta jaribio.
Beki huyu Lloyd imekula nguzo,
Kocha Patrice Neveu unamuona namna ambavyo ameinama, haamini. Tazama mpira namna ambavyo ulipigwa ukaenda kugonga nguzo ya juu. Alikwenda eneo la chini wakati mpira ulikwenda juu, Havi Kofi Kouakou, lakini nguzo imekuwa rafiki yake muhimu kabisa. Na
weka mpira, rudi nyuma. Ouedraogo, Ouedraogo, Burkina Faso, Burkina Be, Burkina Faso, Burkina Be, Burkina Faso, the Stallions, ama farasi wa kiume. Kamou Malo anakimbia kwa furaha, Tasuba amelala chini akitabasamu.